Mkoani Arusha ambapo hii leo Aprili 11, 2023 umetokea moto katika shule ya Green Valley iliyopo katika jiji la Arusha na kupelekea mabweni matatu ya wanafunzi wa shule hiyo kuweza kuungua na kuteketea. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufika katika eneo hilo, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Arusha amesema kwamba waliwahi kufika katika eneo hilo na kuweza kuudhibiti moto huo ambao ulianza kutokea, huku wakiweza kuokoa katika chumba mojawapo magodoro.
Mimi naitwa Oswald Mwenjejere, ni mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na ndo kamanda wa zimamoto mkoa wa Arusha. Kilichotokea mnamo saa 4:54 tumepata taarifa ya wito wa moto kwamba kuna shule inawaka moto inaitwa Green Valley. Baada ya kupata taarifa saa 4:56 askari wakaondoka kuja kwenye tukio. Na tunamshukuru Mungu wameweza kuwahi, wamefika ndani ya dakika 7, maana wamefika hapa na dakika 6. Kwa dakika 7 zimetumika katika kufika hapa. Tulichokikuta kinaungua ni bweni la watoto wa shule ya msingi, na moto kwa maelezo tuliopewa limeanzia kwenye bweni la watoto wa darasa la 5. Na mpaka sasa hivi chanzo cha moto hatujakijua. Na kinachoonekana moto umeanzia juu kwa muonekano tu wa kawaida, kwa sababu ukiangalia burning patterns zake zinaonyesha moto umeanzia somewhere kwenye ceiling board. Na bahati mbaya kitu kilichotumika kuiezeka hii nyumba ni mbao na mabati ya kawaida, lakini lilifunikwa na ceiling board ya kawaida. Hii ceiling board ya kawaida kwa kawaida huwa inasaidia sana kusambaza moto kwa sababu na yenyewe inawaka ipasavyo. Kwa na moto uliotokea pale hatujui umeanza saa ngapi, kwa sababu hata tukiwauliza wameanza wao kukabiliana nao. Uzuri wana elimu nzuri ya masuala ya moto, inawezekana pia ndio imewapa ujasiri, sababu tunaambiwa na wao walikuwa wameanza wao kufight moto. Na tulipofika tukakuta vyumba viwili vimeshashika moto, askari wakaendelea kupambana na huo moto, na kwa bahati mbaya pia kwa sababu moto uko karibu, nyumba iko karibu na makazi ya watu huku nyuma. Kwa baada ya kudhibiti moto kwenye hili bweni lenye vyumba vitatu kama sikosei, lakini tumefanikiwa kuokoa chumba kimoja na kuzima moto kwenye vyumba viwili vile ambavyo vilikuwa tayari vimewaka, chumba kimoja kidogo na kingine kikubwa. Na bahati nzuri pia tumedhibiti nyumba ambayo ilikuwa upande wa magharibi wa jengo hili la bweni. Kwa tunamshukuru Mungu sana tumeudhibiti moto kwa wakati na kwa haraka. Kwa bahati nzuri tunaambiwa watoto walikuwa wameshatoka. Ni kwamba leo ndo shule imefungua, yani kwa maana wameanza jana, leo ndo shule imefungua kwa maana kuingia darasani. Kwa mpaka sasa hizi wanafunzi wote wako salama na walimu wote wako salama.
Tathmini ya hasara.
Tathmini ya hasara siwezi nikaisema kwa uwazi kwa sababu bado sijajua gharama halisi, yani thamani halisi ya hili jengo. Lakini kwa namna unavyoona hasara ni kubwa kwa sababu mabati yamezuliwa na paa zima limeanguka la upande wa nyumba vyumba viwili vile. Lakini huku kwingine kuko salama, lakini pia na mfumo wa wiring ambapo tuna wasiwasi pia kwamba wiring iliyopo hatujajua imefanyiwa check up kwa muda gani.
Kwa majina anaitwa Yahya Njarita, ni mkurugenzi wa hii shule ya Green Valley School iliyoko hapa Arusha. Leo tumepata shida, tumepata tatizo la kuunguliwa na bweni. Bweni lina vyumba vitano, vyumba viwili vimeungua kabisa, vimeisha. Vyumba vingine watu wameokoa vitu na wametoa. Na mpaka sasa hivi bado hatujapata uhakika juu ya chanzo cha moto huu, kwa sababu moto wenyewe umetokea muda wa kama wa saa 4 asubuhi, ambapo watoto wote walikuwa madarasani, ukizingatia walikuwa watoto wachache sana kwa sababu ndio tumefungua shule. Kwa hiyo walioripoti jana walikuwa ni wachache, takribani watoto 10 hadi 15 hivi, itafikia karibu 15. Kwa hiyo ilikuwa sio watoto wengi. Sasa moto ule ulipotokea, alikuwepo dada anafanya usafi kwa nje. Baadaye akaona moshi kwenye chumba cha mwanzo cha bweni, kwenda kuchungulia akaona ni moto, basi akatoka akipiga kelele kwamba moto moto. Basi walimu wengine wakawa wanatoka madarasani na kuchukua fire extinguisher wakikimbia kwenye eneo la moto. Basi watu wamefika pale, lakini ule moshi ukawa kama umewazidi. Kwa hiyo zile fire extinguisher zikawa zinashindwa kuufikia moto kutokana na moshi unawazuia wao kufika. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba mabweni mengi yale ambayo yalikuwa hayana watu, vitu vyote vimeokolewa, vimetolewa.